Ruling ya High Court kwanza ni paragraphs 28 kuanzia namba 1 mpaka namba 28. Hili jambo judge amelizungumzia katika paragraph 27. Judge akasema, having found as I have that the Kadhi's court lacked jurisdiction to entertain the matter before him and that the orders issued are a nullity, the question of the deceased burial remains unresolved.
Unresolved.
Jaji amesema ya kwamba kadhi hakuwa na mamlaka ya kusikiliza hii kesi. Kwa hivyo ule mzozo wa kwamba huyu kijana ni Muislamu au si Muislamu haujatatuka.
bado haujatatuka.
Akaendelea kusema, this can only be determined by a court of competent jurisdiction. Mzozo huu utaweza kutatuliwa peke yake na mahakama yenye nguvu ya kusikiliza kesi kama hiyo. Additionally, the question whether the deceased had converted to Islam or not will be determined in proceedings before such court. Kuongezeana hapo, swali la kwamba je, huyu kijana alikuwa Muislamu ama hakuwa Muislamu, ni mahakama hiyo ndo itakayoamua. Kwa hivyo hapa judge ameaona tu ya kwamba kadhi hakuwa na mamlaka, ndio akasema kijana afukuliwe apelekwe mochari. Ni kwamba bado kuna jukumu la Waislamu waende High Court, wafungue kesi, wadai huyu kijana alikuwa Muislamu, alikufa Muislamu, afaa kuzikwa Kiislamu.
Kufuatiliza.
Baba naye aende aseme sio kweli, hakuwa Muislamu.
hakuwa Muislamu.
Ili jambo lisikilizwe, ndio High Court iamue. High Court hiyo hiyo, wajua kuna kitu kotini twasema parties are bound by their pleadings. Mtu atauliza, lakini High Court hii hii imesema afukuliwe, tarudi vipi kupeleka kesi? Kwa sababu kesi iliyokwenda High Court ilikuwa ni je, kadhi alikuwa na mamlaka? Baada ya kusikiliza, High Court judge akasema kadhi hakuwa na mamlaka. Anachokisubiri ni kwamba ipelekwe kesi. Je, huyu kijana ni Muislamu, afaa kuzikwa Kiislamu? Isikilizwe. Ndivyo alivyosema.